E bana, ni asubuhi za stesheni na sie tumefika hapa kwenye gayagaya la Waswahili kuyajadili yale ambayo yamejiri kwenye anga la soka. Upande wa klabu bingwa barani Afrika zimepangwa draw, na kama ilivyoanza kwa Simba Sports dhidi ya Al Ahly ni vivyo hivyo kwa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii ni kwa Dosa pamoja na Kisugu, ni watani wa jadi ambao hupenda kuketi sehemu moja na kuzungumza burudani nzuri ya mpira wa miguu. E bana Dosa, tuanzie kwako bwana. Young Africans hao kwa Mamelodi. Hawa ni majiant wengine ambao wanalitafuta kombe la klabu bingwa barani Afrika, ukiachia Ahly ambao ndo majiant wa soka la Afrika. Haijakushtua wala kukuteteresha kuona kwamba Mamelodi ametua Jangwani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ametufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1445 Hijiria, sawa na mwaka 2024 tarehe 13 mwezi wa 3 katika dunia. Bila sana lazima tumshukuru yeye kwa sababu yeye ndiyo kila kitu na yeye ndiyo alokuwa sababu ya kutukutanisha hapa wadau mbalimbali wa mpira wakiwemo wa Simba, wakiwemo wa Yanga. Vile vile pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha tena na wanahabari mbalimbali, kwa sababu waandishi wa habari ni muhimili mkubwa sana katika mpira wetu na katika jamii yetu kwa ujumla. Narudi tena katika swali lako la msingi, draw ya CAF Champions League imepangwa jana. Kila mtu anafahamu na kila mtu anajua hilo. Yanga ameenda kukutana na Mamelodi, Simba dhidi ya Al Ahly. Ni jambo la fahari sana kwa timu zetu za Tanzania kwenda kutengeneza rekodi nyingine, kwenda kutengeneza profaili kubwa katika mpira wa Afrika. Si nadra kukuta Simba kupangwa na Al Ahly katika hatua kama hizi, wala si Yanga pia kupangwa na Mamelodi katika hatua kama hizi, hatua ngumu sana hizi. Kwa hiyo naamini viongozi wa hizi timu mbili zote wao kwao ni faraja. Lakini tukija kuhalisia kuzungumzia mpira, lazima tuheshimu. Mpira unahitaji heshima sana. Mara nyingi tunazungumzia mpira una sehemu tatu ya kuzungumzia. Mpira unaweza kuuzungumzia mdomoni, mpira unaweza ukazungumzia on paper, na mpira unaweza ukauzungumzia ndani ya pitch. Sawa sawa. Ukiuzungumzia ndani ya mdomo, Simba na Yanga zote zimeingia hatua ya robo finali, nusu finali.
Mdomoni.
Hapa lazima tueleweke. Ukiuzungumzia mpira mdomoni, Yanga na Simba zote zimeingia nusu finali. Ukiuzungumzia on paper, Al Ahly na Mamelodi wameingia nusu finali. Lakini ukiuzungumzia ndani ya pitch, tunahitajika dakika 180 kwenda kuamua hizi hatima za hizi timu zote mbili. Sijui unaeleweka hapa vizuri.
Unaeleweka Dosa?
Kama nikiuzungumzia mdomoni, mimi nampeleka Yanga moja kwa moja katika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo itakuwa ni zawadi pekee kwa nchi ya Tanzania. Kwa miaka mingi sana tuje kupata zawadi kama hii ya nusu finali.
Ya nusu finali.
Kwa sababu si mimi tu, hata ukimsikiliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, katika mahojiano yake kule Misri aliwahi kukiri wazi fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 23-24 ni Al Ahly na Mamelodi. Mimi nani nipinge?
Yaani watakaocheza fainali ni wale ambao wataanzia kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa,
Watakaocheza fainali ni Al Ahly na Mamelodi,
na ndio watakaoianza.
na ndio watakaoanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hapa tunapata uhalisia kwamba mtu ambaye Afrika imemwamini kumpa dhamana amekwenda kuamua hizi game mapema. Mtu ambaye amepewa dhamana na Afrika na Tanzania hususan katika mashindano ya kimataifa, yeye ameamua kwamba Al Ahly na Mamelodi wanakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa sababu ni moja tu, hauwezi ukacheza hizi fainali kama itakuwa hauna uwekezaji mkubwa.
kama itakuwa hauna kikosi bora. Yanga anakwenda kucheza na Mamelodi. Na sio Mamelodi, Yanga acheze na Mamelodi. Yanga anacheza na South Africa, timu ambayo imeshika nafasi ya tatu kwa ubora Afrika. Sio unaeleweka hapa? South Africa imechukua wachezaji 9 kutoka Mamelodi Sundowns, na hao wote wamepata nafasi katika mashindano ya AFCON. Sasa ukiona kwa jicho pana kabisa unaona kwamba Yanga anakwenda kucheza na South Africa. South Africa imeshika nafasi ya tatu baada ya Ivory Coast, nafikiri alifuatia nani alicheza naye finali? Algeria, nani Nigeria anakuja. Unamuona Yanga hapo? Kwa hiyo mashabiki na wadau wa mpira lazima waelewe hizi hatua ni ngumu sana. Hizi hatua zihitaji propaganda. Na kama tukienda kwenye propaganda, nafikiri baada ya siku mbili siku tatu tutatangaziwa na maafisa habari wetu. Tunahitaji dua na sala na maombi
Ndio zisaidie kwenda kuamua.
ndio zisaidie kwenda kuamua. Lakini lazima tuelewe Al Ahly ni bingwa wa Afrika ambao katika miaka 5 nyuma amechukua ubingwa mara 4. Sisi tunaeleweka? Katika miaka 5 Al Ahly amechukua ubingwa mara 4. Anaenda kucheza na Simba ambayo ina miaka 50 inatafuta nusu finali. Na si kwa bahati mbaya Al Ahly anachukua ubingwa kwa sababu ndio klabu ya kwanza Afrika iliyokuwa na uwekezaji mkubwa, iliyokuwa na wachezaji bora. Sijui unaelewa hapo? Alafu anafuatiwa na Mamelodi. Tunaona pamoja. Kwa hiyo hapa hatuhitaji mazingaombwe. Sisi tutajiandaa kwenda kukabiliana nao kwa sababu ndani ya uwanja kuna matokeo yake. Lakini kama tukiwa kama mwamba ngoma, kila mtu wa Simba atasema Yanga anaingia, mtu wa Simba atasema Yanga katolewa, na mtu wa Yanga atasema Simba katolewa.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya